Amina. Sogea sogea mbele kidogo, watu shingo zinauma. Hapo hapo. Hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Onike Kapinga, natokea Kongowe. Mimi nilikuja kwenye madhabahu hii kwa ajili ya mwanangu ambaye alikuwa anaumwa, ambaye alifanyiwa operation 22. Nimefika kwenye madhabahu hii, mwanangu amepona. Tulienda mpaka India, mtoto ameshapona kabisa kupitia hii madhabahu.
Ndio.
Pia hii madhabahu imeniponyea watoto wangu wa
Unasema mtoto alikuwa na
alifanyiwa operation 22 za pua.
wapi na wapi? Kwa sababu ya watu wengine.
Alifanyiwa hapa Tanzania, tukaenda mpaka India.
Ndio.
Lakini tulivyoenda
Operation 22 Za pua.
22 za pua. Za pua ndio.
Ndio.
Lakini baada ya kufika kwenye madhabahu hii mwanangu amepona. Saizi hata barakoa avai, yuko vizuri. Tuna kama mwaka hatujawahi kwenda tena hospitali, mtoto anaendelea vizuri kabisa.
Makofi kwa Yesu.
Pia madhabahu hii ilimponya mwanangu mdogo ambaye nilikuwa nimemshika hapa, ilibidi afanyiwe operation ya kutolewa nyama za puani na za kooni. Kwa hiyo tulipokuja kwenye madhabahu hii, baba uliniambia huyu mtoto hatafanyiwa operation, na kweli mtoto mpaka sasa hajafanyiwa operation na anaendelea vizuri.
Makofi mengi kwa Yesu. Sasa usidhani kwamba kauli hiyo inaposema mtoto atafanyiwa operation kwa dhani Dennis Makundi. Dennis Makundi nisema tena rudia, yeye ni pipa kubwa sana na ni mfuniko wake mkubwa. Ile kauli inakuwa ni ya Roho Mtakatifu. Mimi nasikia tu natumwa kusema mwambie hivi. Na huyu aliyekaa kwenye kiti cha enzi utekeleza hayo. Kwa amepona, yuko safi.
Yuko safi.
Ndio.
Pia kuna mtoto wangu mwingine alikuwa anasumbuliwa na figo.
Figo?
Ehe. Yule mtoto naye India aliwahi kwenda. Kwa hiyo ilibidi mimi mama
Wewe ulikuwa na mizigo mwanangu.
Ilibidi mimi mama yake nimtolee figo yule mtoto.
Utoe?
Ilibidi nimtolee figo.
Ulimtolea figo yako?
Sikutoa baba.
Aha.
Akawa anaenda kwenye madhabahu zingine, lakini namshukuru Mungu, kuna siku baba nilikuja naye mahali hapa, baba ukamwombea.
Mtoto ana umri gani?
Mtoto mkubwa anafanya mtihani form 6 kesho kutwa baba.
Figo moja imekufa.
Figo moja, yani zote mbili, ila moja ilikufa kabisa akawa anatumia moja. Kwa hiyo baba tukawa tunahudhuria kliniki Muhimbili, ila kuna mwaka jana nilikuja naye hapa baba ukamgusa hapo.
Hapa.
Ulimgusa. Kila akienda Muhimbili anaambiwa figo zake zinafanya kazi vizuri.
Yesu. Hebu simama juu kidogo mara moja. Simama, simama silence, umpe Yesu heshima. Hebu mshukuru Yesu kwa haya anayotenda. Wewe unaweza kadhani ni kawaida, sio kawaida. Kuna watu wana figo nyingi wanaumwa huko wanakufa kila siku. Yesu anafanya hapa. Kuna watu nyama zinawasumbua wakitolewa zinatoka zinawekwa nyingine. Yesu anafanya hapa. Watu ambao wana mafibroid, Yesu anafanya hapa. Unataka fanya nini Yesu? Shukuru Yesu kwa kinywa chako. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Hatukae.
Kweli baba, nashukuru hii madhabahu jamani, madhabahu inatenda. Yaani madhabahu inatenda. Mimi nilikuwa napitia mateso sana kuhusu hao watoto. Huyo wa pua na huyo wa figo, lakini sasa hivi namshukuru Mungu. Nashindwa cha kuongea kwa kweli. Sasa huyo wa figo, baba namshukuru Mungu, alikuwa na vita kubwa sana.
Kwa hiyo moja ilikuwa imekufa kabisa, moja ilikuwa
imekufa kabisa, moja ilikuwa inafanya kazi ya 40%, moja ilikuwa inafanya kazi ya 60%. Mpaka tunatoka hapa kwenda India hakugundua kama ni figo, aliniambia mishipa ya damu imesinyaa, anaenda India kuwekewa mishipa ya bandia. Lakini alipokuja India akasema mtoto figo zimefeli, inabidi mtu India.
India.
Kwa hiyo tukarudi, akarudishwa.
Sasa hivi zina function vizuri.
Baba yule mtoto yani atakuja kwa sababu sasa hivi yuko busy anajiandaa na mtihani ya form 6, ila anakujaga. Na Atakuja baba yule mtoto.
Anakujaga.
Namshukuru Mungu kweli, mtoto wangu sasa hivi anaendelea vizuri, yani yuko vizuri.
Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Mungu atunze miujiza hiyo katika jina la Yesu. Usimwache Yesu.
Amina, Bwana siwezi kumwacha.